Naam. Uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, leo ni Jumatatu ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2022. Leo tutakapozungumzia tetesi za soka barani Ulaya zikihusishwa na Callum Hudson-Odoi, Timo Werner, Benjamin Sesko na wengine wengi, bila kumsahau Leroy Sane wa kule Bayern Munich. Lakini pia tutamtazama kiungo wakati wa Ivory Coast Ibrahim Sangare, lakini bila kumsahau pia Marcos Senesi kutoka Bournemouth. Leicester City na Southampton ziko macho baada ya winga Mwingereza Callum Hudson-Odoi mwenye umri wa miaka 21 kuomba kuondoka Chelsea kwa mkopo kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Borussia Dortmund pia wania ya kutaka kumnunua Hudson-Odoi. Mshambuliaji wa Chelsea na Ujerumani Timo Werner mwenye umri wa miaka 26 anakaribia kurejea RB Leipzig. Villarreal wana uhakika wa kumchukua kiungo wa kati wa Argentina Giovanni Lo Celso mwenye umri wa miaka 26 kutoka Tottenham Hotspur kwa mkataba wa kudumu baada ya kufanikiwa kwa mkopo msimu uliopita. Mkurugenzi wa sport wa Bayern Munich Hasan Salihamidzic amepuuza mapendekezo kwamba Manchester United imefanya uchunguzi kwa ajili ya mchezaji wa kimataifa wa Ujerumani Leroy Sane mwenye umri wa miaka 26. United bado inaendelea kufanyia kazi mkataba wa mshambuliaji wa Slovenia mwenye umri wa miaka 19 Benjamin Sesko kutoka Red Bull Salzburg. Newcastle pia wako tayari kushinikiza kumsajili mchezaji huyo wa kimataifa wa Slovenia aliyekadiriwa kuwa bora kabisa msimu huu. Wolves imekataa ofa ya mkopo kutoka kwa klabu ya Italia ambayo haijatajwa jina kwa ajili ya mlinzi wao Mreno Toti Gomes. Kiungo wa kati wa Ivory Coast Ibrahim Sangare mwenye umri wa miaka 24 ameongeza mkataba wake na PSV Eindhoven hadi mwaka 2027 licha ya West Ham kumtaka. Mlinzi wa Argentina Marcos Senesi mwenye umri wa miaka 25 anatarajia kuhamia Bournemouth kutoka Feyenoord kwa pauni milioni 12.6. Asante sana kwa kutusikiliza, na kama haujawa mwanafamilia wa Amare Media, tunakuomba ulike, ucomment, lakini pia usubscribe ili uwe na nafasi ya kupata taarifa zetu wakati mwingine tunapozipandisha hapa kwenye channel yetu. Asante na uwe na siku njema.